Sasa unaiona hii dawa? Hii dawa inatakiwa ukakipake kila kiumbe, ila kabla hujakipaka inatakiwa ujipake wewe, kwa sababu ukikipaka kabla hujajipaka wewe kitadhurika. Inatakiwa ujipake wewe, alafu kisha ukipake chenyewe, na hiyo hali ya kutetemeka hautoiona.
Ili vumbi la wapi?
Hiyo sio vumbi, hiyo ni dawa.
Ah. Sawa, mimi nimekuelewa. Na kwenda kuifanya kazi hii muda sio mrefu, kwa sababu nimepewa kitengo cha kumuosha yule. Hapo hapo ndipo nitakapotumia nafasi ya kuweza kumnusuru. Mimi nishachoka huko.
Mbona upo kimya? Ongea. Umekuja hapa umekaa, alafu upo kimya, una tatizo gani? Ongea nikusikilize.
Mganga, yani nashindwa hata nianzie wapi, sijui niseme nini, lakini mimi bado naandamwa na haya mauzauza. Kwangu mimi naona hayaishi mganga, hayaishi kabisa. Wewe umeniambia nisiangalie nyuma, nimetoka hapa hata sijatembea sana, nikasikia kitu kimepita nyuma shwa fya, kikaniita Kisofa, nikajikuta moja kwa moja nimegeuka, lakini yote kwa yote ni uoga. Sasa nimekuja mganga hapa kwa sababu umeniambia nisigeuke nyuma, na hizi nimevunja masharti.
Nilijua tu tangu mwanzo kwamba huwezi kufuata masharti, na ndiyo maana hapo awali nilikwambia mzee mwenzangu, ukubwa unakushinda.
Huku mimi nateseka tu kila siku ya Mungu, nakuta mara kayayuka, mara karudi. Muda sio mrefu ninavyokuambia alinipaisha hewani. Nikafikia pale kwake ti. Utosi kwa unapita. Kwa hiyo mimi adhabu zile sizitaki tena. Acha nikalifanya hilo zoezi.
Kingine, nimeagizwa mchanga na Sasha pale, mwenyekiti yupo?
Mwenyekiti pale yupo. Kwa sababu kuna muda nimeenda kumuosha kile kiumbe kule ndani kinapiga kelele. Nimetoka pale nje namuona mwenyekiti naye kama vile kaumia, kwa nini kile kiumbe kinapiga kelele? Huo muda ndo kawanifanyia hivi mkono. Nimekuja huku. Kwa nimemwacha pale maeneo ya pale, uani kakaa kwenye kiti chake. Labda kama hilo zoezi ulifanye baadaye akitoka.
Asa.
Hii ni mara ya mwisho nakupa dawa. Endapo ukiharibu tena masharti, siwezi kukusaidia kitu chochote. Sasa basi, hii dawa nakupa, fuata masharti yale yale niliyokupa mwanzo. Ukishaiweka, simama kwanza pembeni, msubirie mpaka apite. Akishapita umuone, uhakikishe amenasa pale. Tumeelewana vizuri kabisa?
Lakini kweli mganga, nimekuelewa.
Hii inapokelewa mikono miwili.
Masharti yamebadilika.
Kwa sababu umevunja masharti, hii pia masharti yake ni mengine, ila cha kufanya mfumo ni ule ule. Ukiwa unatoka usitazame nyuma, usinitazame mimi mpaka utakapofika lile eneo.
Mganga, na kuahidi sitofanya uzembe kama ule. Mie nina mke. Ah, yani mganga, nitakuwa jasiri, sitogeuka nyuma, na nakuahidi tena hutoniona nafanya uzembe kama huu, na nitahakikisha paka namuona anaruka pale hiyo njia nilipomwaga mwaga idawa. Nakaa siondoki, iwe usiku iwe mchana, nitakaa hapo hapo nalinda. Na mke wangu mwanajeshi. Hey. Hey.
Kijana, ulikwenda wapi? Mbona nimeingia humo ndani sijakukuta?
Ah, nilikuwa hapa nyuma tu. Unajua hiki kiumbe wakati nakiogesha kinapiga makelele. Sasa ngoma zangu za masikio zikawa zimefanya mwee, nikasema hapana. Ngoja nikazuie kwanza hapo huo mlio, alafu mwisho wa siku masikio yangu yakikaa sawa naendelea kuja kumuosha. Kwa hiyo ndo naenda kumuogesha hivi.
Basi nimesitisha hiyo adhabu,
Kisofa. Kisofa mume wangu.
Ni yeye mke wangu huyu, sisi mami na chaga lolo.
Wewe mwanaume wewe. Kwa hiyo unajikuta unadharau, mimi nakuita afu utakugeuka. Wewe mwanaume wewe. Hey. Wewe unajua kuiwamba ngoma? Mmoja wako unajua kuipiga. Tutakutana uwanjani tucheze. Wewe unajisikia unadharau? Tutakutana nyumbani na utanieleza. Hivi huyu mwanaume ana shida gani jamani?
endelea na shughuli nyingine.
Mjomba Kilonga, mbona kama ndume la kuili unabadilika badilika kila wakati? Mimi mwenyewe nimeshakubali na kwenda kuosha hiki kiumbe. Tena nakitakatisha kweli kweli. Nitamsugua kwenye kwapa, nitamsugua kwenye gaga. Wewe niachie mimi, atatakata tu, umenielewa?
Nimesema hivi, hakuna tena kumuogesha, acha hiyo kazi.
Kilonga, mjomba, sitaki kugombana na wewe. Nataka nifanye adhabu yako. Kuna sehemu nimekukwaza? Hebu niachie bwana, nenda kapumzike mjomba. Namuogesha.
Hey kijana.
Ngashtuka.
Yaani huyu nataka leo nimkomeshe, akomae, apate mtoto azae. Leo ubaya ubaya tu, yaani ubaya ubaya, mwisho ubaya hivyo. Wadogo hao. Ah, malaika wa Mungu wamepita peponi wale, wanaondoka, hawana dhambi hawa, ndio malaika kama mimi hawa.
Nimekutembeza sana, alafu hata mgeni wangu sijampata. Mi naomba niende nyumbani.
Sawa, wewe fika nyumbani na mimi niende nyumbani. Sasa sijajua nitakupataje. Unaweza kunipa namba yako ya simu?
Mimi sina simu.
Ni kweli mabinti wa vijijini hamna simu. Mimi nitajua nitakupataje. Basi mchana mwema wewe.
Na kwako pia.
Na enjoy mapenzi na mtoto fulani kijijini kwetu, nalindwa katezi nishasahau mjini, niwaambie nishavunja laini. Oya maex hamunipatingo hata mfanye nini, hakunaga majungu kwetu wala masufuria, yani penzi lapikiwa chumbani. Kijijini kwetu ni Mungu tu.
Ah. Mm.
Sita una sita nini mrembo?
We vipi? Mbona unaswaga kama mnyama? Shida nini?
Sio shida nini? Wewe ndio shida. Unakaje njiani hapo sasa? Tunataka tupite, umekaa kama nani katembo. Sogea tembea hapo tupite.
Kama shida ni njia, basi pita.
Nipite. Wewe nini wewe? Wewe, yani wewe janja janja yako naijua. Sawa, hata kama unapotea, unazunguka zunguka watu. Na mimi napotea sasa hivi. Ukifanya yayu na mimi nayayuka, inakuwa yayu. Je, umenielewa? Sasa mila ya Kitanzania mwanamke anatakiwa atangulie mbele. Wewe hujui? Mimi yetu kujui. Nitakupiga kibao. Wewe kama mdogo wangu tu. Sijifanye umekuwa mgoko huo. Vuka hapo.
Kisofa, kio unachokifanya mimi nakijua. Na hapo chini umetega dawa.
Kwa hiyo umeona hapa dawa nimeweka. Pale kuna mganga kweli pale? Au chakuwa bonye hivi. Sigeuke nyuma. Mtu dawa kaona. Umesema umeiona dawa.
Labda nikwambie tu, mimi sio adui yako. Na hata kifo cha mdogo wako hata mimi kimeniumiza. Adui yako wewe ni mwenyekiti.
Niambie koma.
Kaka, mbona umechelewa kurudi? Inaonekana ulikuwa umefika mbali.
Ni kweli. Ila nilikutana na binti mmoja anaitwa Eliza. Huyo binti nimetokea kumpenda kweli. Nahitaji nioe dada.
Eliza?
Kwani unamfahamu?
Ndio namfahamu. Ni wa hiki kijiji.
Vipi, ana sifa mbaya au?
Hapana. Hana sifa mbaya. Na pia yule kijana aliyokuleta ile siku, sisi tunamuita Chapombe. Alikuja hapa nyumbani kukuulizia. Alisema ukifika nikupe hizi taarifa umtafute.
Ni sawa. Wacha nipumzike, alafu baadaye nitamtafuta.
Sawa. Mimi nipo hapa navuta muda kwa kupika cha jioni.
Adui yangu unasema mwenyekiti? Kwa hiyo mwenyekiti anahusika na kupotea kwa Omigai, Omi Kifoko. Jamani. Inawezekana vipi hapo? Na nitakuamini vipi?
Ukitaka uamini, hii dawa haiwezi kunizuru. Inavuka hapa. Subiri uone. Sasa basi, hii dawa kamtege mwenyekiti na sio mimi. Hii dawa inazuru mtu mbaya tu na sio mtu mwema.
Yaani ninavyokuambia si mbaya wangu mwenyekiti, namfuata mwenyekiti nyumbani kwake, na siko peke yangu, nina mwanajeshi wangu mkuu wa majeshi anaitwa Tunu. Roho yangu Tunu, kipenzi changu mimi. Saizi ananoa panga, ananisikia kwa alam. Nataka nikamkamate na mikono yangu, nimnyamate, ajue mikono ina nguvu gani, nimpalue, nimnyanyase kijinsia, nimshike vizuri, atanieleza. Je,
utamuweza?
Yani hapo mimi nimezunguka tu. Nimesema kinyume nyume. Yani hapo unielewe, mtafsida hapo tafsidi. Na tafsida yani uiweke vizuri kwamba nakutegemea wewe mama yangu, namweza wapi mwenyekiti mie?
Sawa, nitakusaidia.
Ana jema kitu kidogo tu anataka sifa, ukimpa heshima apokee anaitupa. Utemi kwake kilema, alichozaliwa nacho amekosa